Alexander TV for professional update.
Kwa hiyo tunachokipanga sisi tunakielewa wenyewe. Watu tu watukaushia watupe mecho. Msishangae ambao mnasema alitoka akawa yupo. Nani gwiji kama gwiji alitoka True Music. Lakini iko kwenye Banaponga.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Yes bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe aka 4G, na leo kwenye exclusive interview niko na Banaponga Family au True Music, nikiwa na manager hapa, nikiwa na Young Fish pamoja na Bubu, au sio mwanangu? Au ilishage jina,
Sana sana. Lazima majina yangu bro, Bubu, Bugatti, Kapulu, Matete, Big Daddy, Lumikashi, Folo, yote ni majina yangu.
au sio?
Baba Mbochi, yote ni majina yangu.
Nakubali.
Ndio, ndio.
Yeah, leo ni full story na True Music. Inakuwaje kaka?
Fresh sana tu.
Kama kawaida, kinyonge sana,
Ah, si mambo mengi ndugu yangu, si unajua tena mambo mengi.
mambo mengi kabisa. Inakuwaje?
Safi.
Kama kaa harakati mwenyewe asemaje?
Kama kawa. Fresh yani. Ya ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kule mtoto yupo salama na mke wangu yupo salama pia.
Nakubali sana.
Ya.
Inakuwaje kaka?
Yeah, fresh bro.
Kama kaa umepoa.
Awakaa kawaida.
Nakubali sana.
Yeah.
Yeah. Kwanza brother, tuliona status yako kuwa umeumia mguu. Kwanza ilikuwaje kwaje mpaka ikawa vile brother?
Nadhani si umeona bro.
Yeah.
Ya ndio hivyo blaza, nilikuwa toka zangu hapa studio. Ndo naingia maeneo ya nyumbani nini, boda sijui ilidondokaje, sijui boda boda alitembeaje pale. Matukio ndio hivyo, la mguu ndo umeumia tu, sikuumia sana.
Yeah.
Ya.
Pole sana.
Nimeshapoa bro.
Ya, labda ushatembelea vitu vya afya.
Ya ndio ile leo siku vile nilipigia pale nani ule doctor pale pharmacy akaja pale akanitengeneza nini. Kwa sasa hivi nipo na kausalama kidogo kwa sababu hadi nitoke stand pale nyumbani fika hadi stand ujue hivyo na kaomwe na ka afadhali ya.
Yeah. Yeah. Nakubali sana.
Ndio.
Ila pole sana.
Nimeshapoa bro. Sasa sijaona mchango wako tu.
Okay bro. Kwangu nakuja. Yeah.
Safi sana.
Yeah. Kwanza bro, tungependa tufahamu chimbuko la True Music au Banaponga Family ilianzaje?
Kuna kona ndefu sana. Tukisema tuanze story hapa labda tutachukua wiki mbili tunapiga story. So ingeenda tu twende tu short tuachane nayo twende kwenye nyingine mada.
Yeah. Short. Labda tungepiga short ya historia fupi ya Banaponga au True Music.
Banaponga kiufupi tulitoka mbali sana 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 sana.
Yeah.
Banaponga hii ilikuwaga mbele, ilianza na jina tu ya True Music Band. Ilikuwa wakina True Boy Music Band.
Yeah.
Tulikuwa na wasanii wengi wakina Wina, wakina Biggie Biggie, wakina Shadow Boy, wote walikuwa huko Banaponga. So ikafika step tukafeli.
Yeah.
Sawa, so unaona tulikuwa tunajibeba wenyewe, tulikuwa tuna support yote ile. Yaani unakuta tunaungaunga tukiuza njegere ndio tunaenda studio.
Yeah. Yeah.
Ila kwa bahati nzuri au mbaya, hawa madogo Gwiji na W Simba, sio kama unakumbuka.
Yeah, namkumbuka marehemu.
Sawa, wote tulikuwa wanaponga, wakapata management na dogo Kid Boy. Wakapata management wakakuwa wamejitoa. Sisi tukabaki huko na wakina Follow. Tukabaki tunaendelea na kazi kama kawaida, tukipata tunaenda studio, tukipata wanashoot kama hivyo. Sasa ikatokea step wadogo wakakuwa wanajibeba jibeba jibeba. Mimi nikaona wa support tu, courage, courage, kwa sababu watu wanakuwa na support ya mtu kutoka Ulaya na watu wanaona support kuna tofauti.
Yeah.
Wagwiji kule walikuwa wanatoa kazi nyingi sana, walipiga collab na wakina nani huyu Danger, Emoda, nyingi tu. Tunaona support, hongera, hongera, hongera. So ikafika step shetani akaingia wakavurugana. Yaani alikuwa kama ni Mungu tu bado tu anafutafuta watu wake. Simon Dennis akaja kuchukua Gwiji.
Yeah.
Na ule ndo nani ule nani Kila akachukua na ule mwingine nani, wengine siwajua jua, najua mnawajua.
Yeah. Yeah.
Sawa. Mimi nilikuwa sijitoa kabisa kwenye mambo ya muziki kipindi hiki. Nilikuwa nimejitoa.
Yeah.
Nilikuwa na kazi zangu za kila siku tu zile zile ambazo nazifanyaga.
Yeah.
Gwiji akaja nyumbani jioni. Kipindi hiki walikuwa wanafanya kazi na Martin na Mago.
Yeah.
Sawa. Akaja nyumbani jioni, bro, so mimi nakubaliki, napendaga utu wako sana, ushatufanyia vingi, ulikuwa toa hela yako za mfukoni, unaenda studio kama kawaida. Na mpaka tulipofikia hapo tukapata management ni support yako wewe. Kwa hiyo tunaomba tusimamie hata kule kule.
Yeah.
Nikakuwa nazingua zingua, mbaya mambo ni mengi ndugu yangu, unajua mimi na familia fulani nitegemea sana.
Yeah.
Tukawa naenda hivyo hivyo. Nyingine siku tena akaja. Nikasema ina shida. Labda niongee na wao viongozi wako.
Yeah.
ili tuone kama tutaelewana. Akaja na Mago siku moja, tulikuwa pale FM pale. Tukaongea mengi tu, Mago alikuwa mtu simple sana, mtu fresh.
Yeah.
Tukaelewana, nikaanza kufanya kazi nao. Ile ya kuungaunga, naenda kama siendi, naenda kama siendi. Ikafika step na mimi nikaingia sasa nikapenda. Yaani kwa nishaikatia tamaa, nikapenda.
Yeah.
Ndio tukaanza kufanya kazi. Ndio kawa True Music.
Okay.
Mdogo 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 tukatengeneza True Lion. Tukaanza enda na wakina Zasta mdogo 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 mdogo. Tukatengeneza True Stars.
Okay.
Yaani tulienda kabisa mdogo mdogo mpaka Star Voice.
Yeah.
Tena shetani tena akaanza ingilia au Mungu akaanza enda Ulaya sasa. Ulaya tukajikuta tunabaki kwenye kundi mbili.
Yeah, lakini ndo support ile.
Support kweli, support siongee uongo, lakini wanasema moja ni nguvu. Ila kwa mimi naweza nikasema ni support ila sio support. Maana nikipiga hesabu kipindi kile tulikuwa na nguvu kubwa sana kuliko sasa hivi. Kiasi cha mbele tulikuwa na simu kama 12. Kwa hiyo tukiamua kusupport kitu kinaenda. Tukiweka status link tukitegemea leo tunaona kitano ni lazima. Kuna kipindi mimi nilikuwa nasema leo kuwe nini kuwe nini tunapata K7. Watu ya mnasemaga na tunazipata kwa sababu nilikuwa nategemea kwanza simu zipo nyingi.
Yeah.
Sawa. Ni tunaweza tukahitaji labda video ya gharama zaidi.
Yeah.
Kuna vitu tunaweza tukahitaji wakawa wanagusana gusana kidogo kidogo. Sasa hivi follow ipopata ajali lazima watu watasaidiwa, kama ni watu kweli wako kule watamsaidia. So ni support kabisa, lakini tena ni kama tumevunjwa nguvu kwa sababu sisi tulikuwa tunatembea na sasa hivi utofauti.
Tofauti.
Ndio kama hivyo mpaka hapa tulipofikia tunabaki True Music na Star Voice sasa hivi. Kwa hiyo True Lion yote imeenda, True Level imejikata, tunabaki kundi mbili tu sasa hivi.
Kabisa. Yeah. Yeah. Lakini kwanza labda mashabiki wangependa kujua au kuelewa miaka yako au na jina lako kamili, hivi unaitwa nani kwa ukamilifu kabisa?
Mimi jina langu ina utofauti sana. Kwanza mimi ni mtu mwenye sikujipangaga jina.
Yeah.
Mimi nilikuwa naitwa DMRC Bienvenu.
Yeah.
So wadogo kwa sababu ya heshima, so unajua mtu akiwa anakushinda umri afu anakuelekeza mazuri.
Yeah.
Lazima muite bro. Wakakuwa wameweka ile bro kwa brother DM.
Yeah.
Follow naye kama ni kunipendelea zaidi akaniwekea ile rush yake, ndio nasikia ile ni ya follow kabisa.
Au sio?
Ndio majina yangu kamili hayo.
Yeah. Okay. Labda wangependa kuelewa una umri gani
Mimi na miaka 23.
kabisa. Asante sana.
Ila sio mdogo sana.
Nakubali.
Hivi karibuni naenda 24.
Naenda hii. Naona miaka naenda.
Kweli.
Labda una familia?
Mimi
Yeah. Yeah.
na familia na mama na wadogo zangu wengi.
Labda kiupande wako labda ushaoa. Sijazungumzia la familia, naona unacheka kiongozi. Yeah.
Ananichekea fisi dogo amekuwa na ndevu huyu.
Au sio? Yeah, labda umeshaoa na watoto?
Mimi nimeshaoa na watoto kibao kibao kweli, sio eti mmoja, wengi tu.
Yeah. Kama ngapi?
Mimi sasa hivi na watoto 6.
6. Da. Blaza ko spidi kinoma ile mbaya sana. Watoto 6.
Na watoto 6 sawa.
Ah?
Sio eti
Kila mtoto na mama yake hapo bro.
Eti blaza.
si ilikuwa zamani. Sasa kama kuniponda sawa. Kila mtu ana mama.
Yaani maana unacheka.
Watoto wawili sasa ana mama yake mmoja ambaye niko naye sasa hivi, lakini wengine wote walikuwa ni wa ujanani kipindi hiki bado tunakula bata.
Yeah. Yeah, au si blaza. Naona umefurahi sana blaza.
Ah, mimi napendaga sana kuongea kwa bosi wangu, yaani waga ananifurahisha. Maana unajua wewe bosi wangu nampendaga sana bro. Kwa hiyo ukileta mada kama hizo kwake waga apendaga sana kuziongelea, kama umemforce tu. Kwa nini maana nimefaa kucheka kwa kitu ninavyoongea nikacheka, kwa sababu sio mwongeaji sana kwa mada kama hizo.
Au ulivyosikia blaza una watoto wangapi ndio ukaamua ucheke?
Maana ya kwanza hapendagi kuonekana masuala ya familia yake sana kuyaongelea kwa media, yani sio mzoefu wa hivyo, sio kama sisi.
Yeah.
Lakini ilibidi tu aongee kwa sababu imeshafosia.
Yeah.
Ndio maana nikaona sijui, nilikuwa fikiri atasema au atasema, nikaona amesema, ndio maana nimecheka sana. Lazima nifurahi bro.
Kwa au ulicheka kufuatana na wingi wa watoto au vipi?
Hayo ni kawaida bro. Hiyo ni kawaida sana maana yeye ni mkuu ambao ni mtu ashabeba watu wenye jina zao, yani ashabeba mabrand na mabrand.
Yeah. Yeah.
Ashabeba kina Wina, yani wasanii wengi wakubwa ashawabeba.
Yeah.
Kwa hao watoto sasa ni kama wadogo, sasa amejizuia muda tu, tuseme angizaa sana.
Yeah.
Lakini hao wengine aliwapata hicho kipindi bado tunakuja kuja tu kama Dennis Madesa ndo alipata pata hao. Sasa hivi mke wake wa ndani ndo ana watoto wengi sana kihivyo no.
Au sio?
Yeah.
Wawili.
Wangapi?
Wawili.
Napiga. Au sio?
Yaani nje ni watoto 4, ndani watoto wawili.
Nakubali sana. Yeah. Yeah, nakubali.
Na maana yeye ni baba Innocent, baba Fatma, baba Denis, baba Olivier Mapesa.
Baba Ted,
Na wengine kadhalika tu, wengine siwezi nikataja ni masiri tu.
Au sio brother?
Yeah.
Nakubali sana.
Yes.
Okay, labda tungeenda kwenye pointi.
Chomeke.
Historia fupi wewe kama CEO wa True Music kuhusiana na True Music yenyewe.
Yeah, mimi sina historia fupi au ndefu. Mimi tu music naipenda, nimetoka nao mbali tu.
Yeah.
Bali po True Boy nilikuwa kama Yobo pale bro. Mpaka sasa hivi follow naitwa follow kama kiongozi tena hivyo True Music.
Yeah.
Ni faraja kwangu kwa sababu nimetoa mbali. Yeah, mimi nikushukuru tu Mwenyezi Mungu kwa hapa nilipofika ni neema yake tu.
Kabisa.
Yeah, sasa vijana tusali sana.
Yeah.
Kusali ni kitu cha maana sana.
Au sio?
Yeah.
Unamkumbukaga Mungu wewe zako.
Bro, mimi na hali yangu, mimi nafanya kazi lakini namjuaga Mwenyezi Mungu sana.
Yeah.
Yaani sana bro.
Nakubali sana.
Yeah.
Okay, labda jina lako halisi unaitwa nani?
Yeah, naitwa Baruani Baba Kudra Ramadhan bin Masemo tu ni majina yangu.
Okay. Yeah. Una miaka mingapi?
Sasa hivi naingia miaka 20.
20.
Yeah.
Labda kiupande wa familia ya kujitegemea, sijasema ile ya baba mama na yako wewe. Una familia?
Yeah, mimi na familia.
Na umefyonza hapo.
Ni furaha yangu hiyo bro, kufyonza ni kawaida.
Yeah.
Ya mimi na familia bro.
Yeah.
Mimi na mtoto mmoja yupo nje, yupo Kongo.
Yeah.
Na mtoto mwingine anaitwa T yupo Marekani.
Yeah.
Na suni tu Mwenyezi Mungu akibariki naweza kupata mwingine.
Mwingine.
Yeah, mwingine tu.
Au sio?
Yeah, tuseme na familia kifupi na isitoshe na kwangu binafsi.
Mwingine una kwako.
Yeah, na kwangu mimi. Sipo kwetu, nipo kwa.
Upo kwako.
Yeah, nipo na kwangu.
Au sio?
Ndio bro.
Ah, upo.
Mimi bro najitegemea bro.
Yeah, au sio?
Mimi sina familia no. Nilikuwa naishi kitambo. Sasa hivi nipo yani naemea mimi, watoto wangu nawapelekea pesa mimi, yeah, na familia.
Yeah. Yeah. Una kwako.
Na kwangu pia.
Nakubali sana.
Kwangu kabisa.
Baruani.
Baruani na kwangu.
Yeah.
Ya wasiojua wajue mimi nina kwangu, sipo kwetu, nina kwangu tena kabisa kwa gharama yangu mimi, na nyumba ya bati.
Yeah.
Kwa hiyo na pesa kifupi tu.
Wewe inakuwaje? Da, jamani, tumiziki utani mwingi. Unaelewa tena. Wewe inakuwaje?
Fresh bro.
Yes, ana kwake huyo.
Unakaa naona unacheka, unachekelea hapa hivi. Au sio?
Ana kwake huyo.
Brother.
Yeah.
Kola kwao.
Nakubali sana mwanangu.
Okay bro.
Yeah. Labda tungeenda direct kwa majina.
Yeah. Mimi kwa majina yangu kamili naitwa Shabani Malembe Masumbuko kama hivyo.
Kama Shabani Malembe.
Yeah. Yeah.
Au sio?
Ndio.
Yeah. Labda una umri gani?
Mimi na miaka 18.
18 sasa hivi.
Ndio.
Yeah, labda una familia pale.
Familia na familia kubwa bro.
Yeah.
Yeah, na familia.
Ya kujitegemea, sijasema ya baba na mama ya.
Kujitegemea, tuseme tu na mke. Ndio.
Na nusu.
Mtoto mmoja.
Na mtoto mmoja tayari.
Nina mtoto pembeni bro.
Ah, jamani, dunia iko speed jamani.
Hapo sawa.
Ana mtoto mmoja, au sio?
Ndio.
Waponga.
Da, ana umri gani sasa hivi?
Sasa hivi ana miezi kama 8 hivi.
Unafanya mambo unakaa
Miezi 8.
Yeah.
kumbe mwenyewe.
8 toka yeah, miezi 8.
Miezi 8.
Ndio.
Nakubali sana.
Ndio.
Oi, karibu jamani, inakuwaje?
Ah, nakaribia bro, lazima nikaribie.
Yeah.
Fist huyo.
Unafurahi sana.
Ya mimi huwaga napenda sana kuongea kwa mdogo wangu sana bro. Ana mtoto, ana mke pia. Ya na yupo na mke wanaishi kwao.
Si kwetu, hii mimi nimekataa.
Ya sio hivyo, ana mke na mtoto yuko nje lakini wanaishi kwao.
Sawa.
Aishi kwao.
Au msanii yuko kwao huyo. Hajakuwa na kwake pia.
Au sio? Nakubali sana.
Ni mimi
Kama kawaida, mimi ni Amos Kambe aka for jina leo kwenye exclusive interview niko na timu nzima ya True Music pamoja na manage brother DM, au sio bwana?
Mimi
Leo ni full story. Yeah. Kwanza brother, jana tulifanikiwa kupiga mastori na Perfect Boy, I mean CEO wa Wadunge Worldwide au CEO wa Team Striker.
kwa jina kamili.
Ah, kwa jina kamili Perfect Boy.
Yeah.
Emmanuel.
Nani?
P-boy. Wanasema kuongea P-boy tu.
Jina kamili?
Wao wasema si unaanza kokota sema tu kwa jina ile watu kujua kamili
Nimesikia kama Emmanuel.
Jina kamili.
ya familia.
Yeah, ongea.
Emmanuel.
Manu kama si, so, mimi so ninasikiaga kwa Dalton kipindi hicho.
Yeah.
Ya maana hata Facebook nilikuwa chat naye kama Emmanuel nani kama ndio hiyo kweli sijui.
Najua tu ya Emmanuel basi.
Emmanuel, au sio?
Yeah.
Yeah, je, tufanikiwa kupiga masomo na Emmanuel, au sio? Perfect Boy huyo hapo. Yeah, akazungumza kuwa ikitokea mnamhitaji Huba kwa mara nyingine ni swala la mazungumzo. Kwenu kauli kama na hilo mlichukuliaje?
Kawaida tu kwa sababu hakuna anayejua.
Naona sio ameguna hapa, sio ameguna.
Yaani siwezi nikaongea, acha tu brother ongee.
Yeah, utaongea utafika huko.
Kawaida kwa sababu hakuna anayejua kesho, kwa sababu haitabiriki. So sasa yeye Uba kama Uba. Kipindi kwa True Music alikuwa anasema aweze akarudi Team Striker, na kwa bahati mbaya au nzuri, so mtu ajuagi ya kesho, Mungu ndiye anajua, alirudi. Sasa na sisi tunaona tukasema hatuwezi tukamhitaji, na kesho ikatokea tukamhitaji. So ni mambo ya Mungu.
Yeah, mambo ya Mungu.
Mambo.
Lakini kwa sasa hivi uhitaji wake unaweza kuwezekana.
Inawezekana. Yaani kwa sasa hivi kwanza tuko na msichana ambaye anafanya vizuri na yuko vizuri in short. So kwa muda huu tutakuwa na idea ambayo inamhitaji Uba.
Yeah.
Inamhitaji msichana wetu Sunlight na ataenda nayo vizuri sana tu. Kwa ikitokea Mungu ndio anajua ya kesho. Tunaweza tukamhitaji.
Yeah. Au sio?
Maana itabiriki ya kesho.
Nakubali sana. Au sio? Okay bro, labda naona uliguna pale, weka neno hapo.
Ya, mimi lazima nigune bro, kwa sababu naona ulikuwa unaenda na kona nyingi ila pointi ulikuwa hujafikia. Kwa hiyo nikataka niulize, wewe unaingilia wapi? Mbona sijaelewa pointi? Lakini baada ya kuongea bosi kamalizia, sina neno mpaka hapo bro. Ya.
Labda ni ile kusikia Uba tena anataka kurudi True Music.
Kwa mambo ya Uba bro, mimi sinaga sana kipingamizi. Maana hata alivyoingiaga mimi nilikuwa sijui. Kwa ndio kisa kuja mimi sijui pia na nikampokea, maana mimi ni mtu tu napokea nilicholetewa na mabosi zangu.
Au sio?
Yeah.
Cause kwa mara ya kwanza Uba alivyoingia Banaponga ulimpokeaje?
Nilimpokea fresh, Uba mwenyewe aliona, maana nadhani nilimpa furaha. Hakuomba kitu nimnyime kama nilikuwa nacho, na hakuna kitu alichokikosa kwa True Music kifupi. Yeah, tuseme labda yeye anaweza kaniongelea tofauti, lakini Uba nadhani kwangu hakukosa chochote kile, hata kwa mabosi zangu kukosa kitu.
Yeah.
Ya, tuseme tu ni moyo wa mtu tu bro, ndio huaga anajipeleka mwenyewe.
Au sio?
Yeah.
Okay. Kwa blaza, kwanza turudi na kidogo, mkataba wa Uba na Banaponga ulikuwaje?
Mkataba na wa Uba na Banaponga ukamilikaga kwa sababu ya nini? Kwa kulikuwa ceremony nyingi. Mkataba mimi nilienda kwenye mashine nikaiandika complete bila unafiki. So ikafika step tukaenda kwa brother yake pale Ben. Nikamwonyesha mkataba akasoma akasoma akasoma. Kuna vitu alikuwa anahitaji kusaini. Sawa? Akasema mniachie moja nifikirie afu nitawajibu. Mimi nikaenda na ile moja. Mpaka muda huu sikupata majibu. Ila kwa mkataba wa malipo tulikuwa tunampatia. Ilikuwa fika step tunampa 150,000, 100,000. Inatokana na channel. Sio channel hazitabiriki.
Yeah.
Unaweza kusema eti umemwandikia mtu unakuwa unamlipa 250,000 na akawa anashuka.
Okay.
Kumbuka kipindi kile Uba alikuwa vizuri na True Music ilikuwa vizuri. Sasa gisi siku zilikuwa nashuka na ndio alikuwa anapewa mshahara gisi kazi yake inaenda.
Yeah.
Wao zitoa hela zinakuingiza hata wewe ni mtu. So tulikuwa tunampatia akiwa na shida fulani hizi za kibinafsi tunazingilia, tunapambana nazo na mshahara kama kawaida alikuwa anapewa.
Cause ilikuwaje mpaka ikafikia hatua Uba kujiondoa Banaponga Family?
Ndugu yangu, yani tunaweza tukalaumiana bure na yeye tulaumu na mpaka vile anatulaumu. Sawa? Uba alitoka Banaponga kwa swala hili. Uba alibeba mimba.
Yeah.
Sawa? Na sie kwenye kazi zetu zote kwanza kuangalia na nyimbo zetu tunazofanya ni nyimbo za ushauri. Wewe unaimbia mtu tulia tulia, afu ule mwenye unamwambia atulie ndo anabeba mimba. Ule wewe unaimba ndo unabeba mimba. Mashabiki wanakusikiaje? Sasa alipobeba mimba akaolewa na Richikielo. Sisi tukaona sketi Uba amesema anaanza fanya kazi na nani? Na mume wake. Sasa hawezi ka True Music.
Bwana ponga kuingia da hawezi kaenda hadi kwa masharti ya mume, kusema sikupelekwa na masharti ya mume bwana. Hatupo. Mimi sema nikamwambia brother Deme, Uba anaweza akatembea bila mume wake, sasa kafanya kitu bila mume wake. Kwa hiyo sisi tusitembezane sana na mke wa mtu sana, no, kwa hiyo utakosa hata ufree wa kusema kuna concert yetu tukalale naye huku itashindikana. Kwa pale tukaona huyo hapo kwa ufree wa msanii haupo nao tena. Sisi tukaona tumwachie.
Mkamwachia kwa sababu ule uhuru hakuwa nao tena.
Ya, ndo tukamwachia kwa. Yaani alikuwa tena yupo huru bro. Maana hata imagine hata ukioa bro, kama ulikuwa na uhuru wa kufika nyumbani kwako hata saa 8 utaukosa. Lazima mtoto kwa saa 1 ishakuwa pale saa 12, saa 2 ukichelewa sana saa 3.
Anatikisa kichwa.
Ya, ni ameoa bro.
Yeah.
Kwa hiyo anajua majukumu yote haya.
Yeah.
Ya, kwa hiyo usongo wanao kabisa. Labda tu wewe yani sijui waga mnafiliaga wapi.
Kabisa. Ufanyaje?
Sijui mnakosaga hela, sijui ni umaskini. Maana nyie mna TV kubwa lakini kuoa muoagi nyie.
Tutafika huko blaza.
Hamna shida, hamna shida.
Au sio?
Mimi nawaambiaga ukweli lakini mwanze oa bana. Yeah.
Mimi nishaoa. Yeah. Anakataa. Au sio blaza? Okay. Cause kutokana na kukosa uhuru kwa msanii Uba ndio ikasababisha au ndio ikamfikishia mkataba wake kikomo.
Tukawa tumfuatilie tena kwa sababu ya nini? Ukiangalia True Music, tusiongee uongo. Kweli japokuwa watu wengi wanasemaga hatujui, ila kila watu wana style yao. True Music tukiamua kumtengeneza msanii na kumbrand ni kitu simple sana. Sana sana sana. Sasa tukiona mwanamke ambao tulikuwa tunamtegemea anaanza kuleta masharti mengi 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 mengi. Si simple tu, watu wengi wanataka kuingia True Music, wengi tu. Nikisema eti nitangaze interview tu pale home, wanajaa kama 20 na. Sasa iwe ya nini tumbane bane. Ikabidi tu tuanze mchakato kwanza kufanya kazi sisi wenyewe. Kwa sababu hata kipindi kia mbele True Music tunafanyaga muziki kutokana na idea. Hata kama tuna mwanamke, idea ikiwa anahitaji mwanamke tunafanya mwanamke.
Sio eti kila idea kama makundi mengine kwa sababu ni idea mwanamke yuko mkundi afanye, hapana. Kuna idea za wanawake na kuna idea za wanaume. So tunafanya.
Yeah.
Tulipoona tuna uhitaji wa mwanamke tukasaini tu chapu Sunlight. Na hivi tunafanya kazi vizuri.
Sunlight. Asha sainiwa rasmi.
Tumeshamchukua rasmi.
Au sio? Nakubali sana.
Ay.
Yeah. Labda baada ya Uba kuondoka True Music ulisi mapungufu gani kwenye label ya True Music?
Ya mapungufu alikuwepo bro, imagine mtu ukimzoea ni mtu ambaye alikuwa anakufanyia fair, kwa hiyo akichomoka lazima kuwa na mapungufu. Kufuatana na jinsi na kwanza, mfano hapo nyuma tuliishi sana True Music ya zamani, tuliishi tulikuwa wasanii kama tuseme kama 7 8, lakini baadhi ya watu kuchomoka chomoka ilikuwa na kukosa kosa nguvu pungufu. Na Banaponga tulikuwa baadhi ya makundi kama manne, baada ya kupungua pungua kwao na kuwa tena upungufu zaidi. Ndio kama jinsi tulikuwa tunaomba, baada ya kutoka tulijisikia kuna upungufu. Lakini baada ya kumuongeza mwanamke mwingine kama Uba, tunajikuta kama pengo yake imezibiwa hivi tuseme. Ya kwa hapo tuseme yote sasa hivi yapo fresh. Maana tulikuwa kipindi tupo naye tujisikia hatupo vizuri na tupo vizuri pia, maana tulizoea kazi pasipokuwa mwanamke.
Yeah.
Kazi za mwanamke sikuwepo, lazima tusingekosa hata mwanamke kuimba naye.
Yeah.
Uba alikuwa tu mwanamke tu wa kundi, tunajua ni mwanamke wa kundi, lakini si waga tunafanya kazi kufuatana na jinsi ilivyokuwa kazi.
Yeah.
Kwa jinsi Uba ametoka, hatukuwa sana mengi ya kuongea, tujua tutapata mwingine kwa sababu bado tunahitajika sana bro. Maana bado kuna wasanii wengi wanahitaji kuwa nafasi hapa tulipo, wengi sana. Kuna wengi sana wanapenda kukaa hapa True Music, wanawake wengi, wanaume wengi wanapenda. Leo mimi tuseme hapa tunahitaji wasanii wanaume wanne wafike nyumbani kwa ajili ya interview, tunahitaji tupate msanii. Watakuja wengi. Au msanii wa kike lazima atakuja, lakini bado kabisa hatujataka. Ule tuliompata tunaridhika naye na kwa yuko tofauti na sisi.
Yeah.
Tunajua cha kufanya bro, maana sisi hatupendagi sana kuaibika.
Yeah.
Hatupendagi hivyo. Akaa kwenye kundi tu atulie sana, tusipenda ile mamimba au tu wanaume bro, sisi hatupo hivyo sana.
Au sio?
Tunapenda mwanamke tu tunaishi naye kwa juu, hao wamebadilisha mtoto wetu, ndio tunapendaka.
Yeah.
So tukuchukua ndio ashiozidi. Bro, sisi hatupendagi hizo sifa kabisa.
Yeah.
Ya maana sisi jaibisha sisi kufuatana na lebo jinsi ilivyo.
Yeah.
Ya.
Au sio?
Ndio hivyo bro.
Nakubali sana.
Sana tu.
Yeah, okay, poa. Kama kawaida naitwa Amos Kambe aka 4G, na leo kwenye exclusive interview niko na familia yangu hapa True Music, tukiungana kibabe zaidi na Brother Dieme kwenye msafara wa exclusive interview, au sio bana? Okay brother, mkapita mtaani mkakuta mashabiki wananong'onezana au kuongea baada ya Dalton Gwiji au Mtumishi Majaliwa kuondoka True Music, sasa hivi True Music ni kama imepwaya. Kauli hiyo kwenu mnaweza mkaichukulia vipi?
Wanaoongea hivyo hawajui.
Yeah.
Sawa? Na sio ushangae, imagine mimi siku ile nilisema niwapeleka nani True Music wafumu.
Yeah.
Sasa hivi niko nao hapa.
Okay.
Sawa. So
Kauli wapeleka.
mwanangu acha nayo mada siku ile. Niliongelea hivyo.
Yeah.
Sawa? Mtu akusirika sio kama siko nao.
Yeah.
So ujiulize tu wewe kama wewe. Nakuja kukuharibia CV wewe. Afu tena wewe na mimi. So lazima utanichukie.
Yeah.
Kwa hiyo tunachokipanga sisi tunakielewa wenyewe. Watu tu watukausha watupe mecho. Msishangae ambao mnasema alitoka akawa yupo. Nani Gwiji kama Gwiji alitoka True Music.
Yeah.
Lakini iko kwenye Banaponga. Unaona utofauti ukoje?
Gwiji kama Gwiji yupo alitoka True Music lakini yupo Banaponga.
Alitoka True Music lakini iko Bana Ponga.
Kama sijaelewa fulani hivi, labda ungefafanua kwa ndani zaidi.
So unaona issue kama hiyo. So tunachokifanya sisi tunakijua na hapo mbele wataona tu.
Yeah.
Tungeomba tu mashabiki zetu watuelewe na waendelee kutuvumilia kama kawaida, lakini kitu tunachokitengeneza tuna imani kina matunda makubwa. Ni vile tu unaweza kupanga na shetani akapanga yake. Kwa hiyo muhimu tuzidi kuombeana. Gwiji ametoka True Music uhakika, ila yupo Banaponga.
Yupo vipi hapo ndo tunapenda tuelewe.
Unayo yupo kwa nini?
Yeah.
True Music inasimamiwa na Brother DM.
Yeah.
Gwiji anasimamiwa na Brother DM. Support yote ya Gwiji inasimamiwa na sawa. Kwa hiyo ni kama ile ile moja. Sio kama vile unamuua nyoka mkubwa afu unaacha watoto. Sio hatakuwa siku nao itakuwa ni issue kama hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo bado tunasapotiana vile vile, akituma linki tunasambaza na wenzake wanamsambazia sana na nao wakitoa naye anawasambazia.
Yeah.
Kwa hiyo bado familia moja. Tungali yani sio watu washazoeana, kuwe nini kuwe nini, kutengana kwa ni ngumu sana. Ni vile tu amebadilika.
Yeah.
Sisi tulikuwa naimba nyimbo za kufundisha, True Music ilikuwa naimba nyimbo za kufundisha kama kawaida.
Ya kuelimisha.
Ila yeye naye anaimba nyimbo zile zile za kuelimisha, ni tofauti za wenzake ni Za Bongo Flava na za kwake ni gospel, ndio tofauti tu, lakini bado tupo pamoja.
Bongo Flava ni gospel. Au sio? Nakubali sana.
Asante.
Yeah, labda kwa kauli hii hapa blaza, unachukuliaje kwa True Music baada ya DALTON GWIJI kutoka pale wamefeli au hawatapata rapa kama yule, sijui muziki wao umepwaya. Kauli kama na hizo kwako unaweza ukajibu vipi kwa mashabiki?
Mimi kule naujua hapo tunasema tu kwa watu tukapata rapa kama yeye, mimi najua hiyo ni halali.
Yeah.
Yeye rapa mwenye akili za Dalton na idea za Dalton alikuwa nazo, haiwezi kawezekanaga tu music tena kupata kama ile, haitowezekanaga.
Yeah.
Haikusema eti tumepwaya tumefeli kwa ajili ya Dalton, kitu imesemekana hapana, maana hata brother Dema ameongea nini, anaweza akakuwa ametoka tu music lakini bado yupo Banaponga. Kwa hiyo kuna baadhi ya ushauri kwake tunaweza tukauomba na akatugee zaidi. Kwa hiyo hivyo, yani bado si hatujazima kwa sababu yake, no. Sisi bado kuna vitu ambavyo tunaviplani au kuna kazi ambazo tuko nazo tunaziandaa. Nadhani tu anayejua ni mshabiki wa True Music, mshabiki wa Banaponga, mshabiki wa Brother DM, Follow Young Fisi na wengineo.
Yeah.
Wakati usuni kwa kutupatia macho pia wataona kazi ambayo tutaiachia.
Au sio?
Mimi nina imani itakuwa kubwa, maana sisi bro tukifanyaga kazi waga ipo hit.
Yeah.
Na sijui sasa tumefilia bado hatujaposti kazi tuseme. Tukiposti kazi itakuwa hit kama kawaida. Maana tuna kazi ya K5 kule kwetu ni haipo.
Nakubali sana.
Ndio.
Yeah, hamna kazi ya K5.
Ya ni make 10 kuendelea tu. Ambayo imefeli siku hizi ni kazi fulani tulifanya sijui Kongo, kazi ambayo tulikuwa hatuna mnayo. Na kupromota tu
Video yenyewe mwenyewe si mnajua video zetu.
Yeah.
Video yenyewe kama chenga ndugu yangu utafikiri tumeshoot kwa simu.
Yaani kama tu
Yaani hata ni aibu hata mwenyewe kumtumia mshabiki linki.
Yeah.
Unasikia aibu. So tulitupa tu kama kutupa. Kwanza tumejitahidi kwa channel yetu Arili ambaye nimemtumia linki aseme.
Hamkushare linki.
Sawa. Ile ngoma tulitupa kama kutupa tu kwa sababu ya nini? Tuliangalia kwanza mashabiki zetu kisi tumewatengenezea utaratibu wa kuwatengenezea quality video.
Yeah.
Sasa video kama ile tuanza watumia bora iwe kama yani tumeitupa kwa sababu kusogeza ule jamaa tuliyofanya naye collab alikuwa ana channel.
Yeah.
Na sisi ni watu wa kusaidia ili tumpush na labda anaweza kupata support na kupata nguvu zaidi pale Kongo.
Yeah.
Ikabidi tutupe kwenye channel yetu. Ndio ni kama ofa tulimpa.
Au sio? Ofa ya.
Na ile kiitatu kwake ni kama milioni. Maana Kongo ndugu yangu saa zone ya Fizi kupata 1K tuwahi fika misisi tunasabia bako anasema mtu mmoja tu ana 1K afu amepromotiwa na mtu wa hapa.
Yeah. Yeah. Jasho. Au sio?
KE moja. Na msanii wa ovyo kweli, lakini sasa yeye iko na K3 kwenye channel yetu na uchafu. Sasa so ameshakuwa msanii mkubwa tayari kwa kule.
Nakubali sana.
Unaona kama ni faida kubwa tumemwachia.
Yeah. Yeah.
Ni kama hivyo.
Yeah.
na ameonekana YouTube.
So pige chafu. Yeah.
Na mpaka jinsi vile yani mara ya kwanza kuonekana YouTube kwa pale anakasifa YouTube, maana nadhani hajawahi kujiposti YouTube.
Yeah.
Na kama ifungua channel Brother Deme ndio amemfungulia channel. Kwa sasa siku atakuwa na post na naonekana kifupi.
Yeah.
Ya, maana anaweza kuonekana YouTube kwenye channel yetu sisi. Kwa pale lazima tupatie respect na heshima yetu kwa sababu kuna sehemu tumemokoa.
Au sio?
Ya.
Nakubali sana.
Ndio.
Ule mwali au sio mwanangu?
Ole wale, ole wale, ole wale.
Okay, sawa. Okay. Labda tuzungumzie swala fulani kuhusiana na Young Fisi Shabebebe, au sio mwanangu? Shabebebe alitangaza kuanza kufanya mziki wa kujitegemea. Issue ilikuwaje?
Si, mbona furaha sana, furaha kubwa tena.
Yeah.
Kwanza alichelewa, kazi zake kwanza zifanya nyingi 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 nyingi. So Banaponga sisi ni wasanii ambao tunakuwa nafikiria kupeleka msanii mbali. Tuambizane ukweli, msanii hata kwenye lebo, hata ni lebo kubwa kiasi gani, kama afanye kazi zake sio msanii mkubwa. Kwa sababu inatokea ile emergency, msanii anakuja kuchukuliwa. Hapa nipewe milioni 40, milioni 50, sio namtoa.
Yeah.
Sasa akienda kula anakuwa ananiaibisha, anakuwa sio sawa, lakini akizoea kufanya kazi zake inakuwa fresh. Kazi alizifanya alianza zitoto tokea kitambo.
Yeah.
Kitambo kitambo, lakini alikuwa hajajipanga kuhusiana na kuposti. So ni kitu cha kuomba tu mzidi kumsupport Fisi. Ni ule ule na anafanya kazi nzuri zaidi zaidi.
Yeah. Okay. Labda taarifa zilizokuwa kwenye mtandao wa kijamii na kwa mashabiki ilikuwa Young Fisi kufanya mziki wa kujitegemea na kama kujengua fulani Banaponga Family, au sio mwanangu?
Kufanya nini?
Kujengua na kufanya mziki wa kujitegemea.
Amna, mimi nafanya tu muziki wa kujitegemea, lakini True Music bado nipo. So tuko pamoja wana True Music kama hivyo.
Nadhani si unaona channel yangu.
Yeah.
Mimi nafanya muziki ya kujitegemea.
Yeah.
Na pia ukiingia True Music unaona kazi yangu pia nipo kule.
Yeah.
Kwa hiyo kuna channel ya kundi afu kuna channel ya msanii.
Au sio?
Ndio kusema eti anafanya muziki wa kujitegemea.
Yeah.
Yaani kama hata True Music tunasema Young Fisi toka, atafanya muziki wake utasikika kwa sababu ana channel yake binafsi na anafanya kazi kubwa zaidi.
Nakubali sana.
Yeah, ndio hivyo. Ndio kufanya anafanya muziki wa kujitegemea. Na mimi naamini anampa support pia.
Yeah.
Yeah.
Kama unakumbuka exclusive ya mwisho kupiga na wewe, kauli ya mwisho kuongea kuzungumzia kuhusiana na True Music ilikuwa ni ipi?
Kauli ya mwisho kuhusu True Music.
Yeah.
Nisemaga True Music siku zinakuja mbele mjue mtajua kama niko True Music au sipo True Music.
Yeah. Au sio?
Ndio.
Na leo umezirisha kuwa au sio?
Nipo True Music.
Kwa hiyo ilikuwaje?
Kama hivyo. Ha?
Ilikaa vipi mpaka uamue kusema kuwa mtajua tu siku zikija na wakati ulikuwa upo True Music?
Sio hivyo. Sio amejua hivi.
Yeah.
Yeah.
Kwamba inaonekana kulikuwa kuna kitu yani kilichokuwa natuma ya Fembe bado nipo True Music, sipo mtajua.
Yeah.
Kwa hiyo muelewe ni msanii anajijua, afu anajua kitu kana, unajua msanii akipanda kwenye media bro, jua anajua kitu anachokiongea. Najua hichi naongea kitu kina maana kitu fulani. Kwa hiyo muelewe kama hivyo ni msanii na anajua anachokiongea, kama jinsi za kuja Sweet Alexander TV ni TV ambayo inajaa mabachela mtupu, kwa hiyo anajua anachokiongea.
Mwache.
Ndio.
Au sio? Nakubali sana.
Ndio brother.
Yeah, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Okay blaza, labda tukikumbuka kauli yako ya mwisho kuhusiana na True Music ilikuwa ni ipi na wewe kweli?
Picha ina shimo mguna.
Yeah.
Ya mwisho mliniuliza kama nitaendelea na kazi True Music au nitaacha kazi sawa.
Yeah.
Ila mimi niwajibu siwezi nikaacha kazi yangu kwa sababu kwanza ni kama kipaji na ni kitu kinakipenda sana na ni simu napata maokoto, ndio nilivyoongeaga.
Yeah. Yeah. Okoto. Yeah. Vipi kuhusiana ile kauli ya kuwa nilikuwa napeleka vijana wangu mahali?
Unajua mpaka hivi bado tunazidi kusema hivi suni mtaona kitu.
Yeah.
Hamujiulizi. Hivi suni mtaona kitu. Nilisema na Fiso ulisikia alisema alikuwa ametoka.
Yeah.
Na tena hivi amesema hivi. Kwa hiyo nilisemaga na hivi suni mtaona kitu kuhusiana na hiyo swala.
Kitu gani?
Mtakiona, si tuko na channel au channel yetu.
Yeah.
Wewe una namba yangu, mwingine ana namba yangu, so hivi suni mtaona kitu.
Tutaona
Mtusubirie na kutusubiria, kuna kitu tunaandalia kizuri kuhusiana na hayo maneno tunayosema sisi wenyewe.
Yeah.
Kutoka kwenda kwa wafumu, kwenda hey, kuna wafumu kambini ndugu yangu. Kwa hiyo msubirie mtaona kitu ndugu yangu.
Sio. Lakini iliwahi kutokea.
Usasikia nimesema kuna wafumu?
Yeah.
Mimi sijui hata mfumo.
Wapo.
Sijui hata mfumo.
Blaza nakataa.
Sijui hata mfumo.
Blaza umeokoka wewe blaza.
Nimeokoka really, nimeokoka really kweli.
Yeah.
Na tunasikia sikiaga mfumo fulani. So ya Ebonde. Si Ebonde si yuko pale ni mfumo na Jackson ana jina na ndio kwa anaishi. Kwa hiyo siamini mimi mambo ya ufumu sana, yani siamini.
Hujaamini.
Yani tunaonaga wafumu na siwezi danganya eti mimi sijawahi kutumia vitu vya ufumu hapana. Unaweza kuwa na mwenzako tifoid akwambia enda nani yeye shashi fulani oh nani osole ni vyote ni vya wafumu.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni kama nilisemaga vile, naomba tu msubirie soon, kuna kitu kinakuja kuhusiana na vile nilivyoongea mimi.
Au sio? Cause hakuwahi kufanya chochote na vijana hapa.
Sikuwahi kufanya chochote.
Au sio?
Ukisema sikuwahi kufanya chochote mnanikosea. Nilifanya vingi ila havihusiani na hivyo mnavyofikiria nyinyi.
Vitu gani nafikiria mimi sasa?
Mmoja tunafikiria wafumu, Freemason, sio mnavyofikiria. Ndugu yangu, kwa muziki gani, muziki gani? Kidogo hata mngesema nani hao dogo wanajibeba kidogo.
Afu unajua ni katika ule bro, unajua ukikuwa unaangalia kitu mtu aongee ni tofauti sana. Tembea na muda, maana masaa wake zetu washatusubiria.
Alafu Alexander haina mataa huko mtani kwetu.
Sasa tukaoga. Imagine ni usiku naingia. Sisi tumeoa pia.
Bro, sijaoga bro.
Umeoa?
Kwa hiyo sijaoga hapa, nataka niende nikaoge.
Kama jana.
Au sio?
Mke wangu akanikande. Kwa hiyo kuna muda mwingine bro ni muda kukaa na mtu anakaa na mke wake. Na kwangu bro, afu mpango wangu hakuna mwanaume tofauti na mimi.
Yeah. Nakubali sana kiongozi.
Yes.
Yeah.
Fahamu mpango basi tuangalie muda hadi.
Yes.
Yeah.
Tunamaliza. Au sio mwanangu?
Hamna shida, nakubali.
Nakubali sana una kwako.
Sana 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 na kwangu.
Una kwako. Yeah.
Na kwangu kabisa.
Yeah. Okay blaza. So ile issue ilikuwaje mpaka ufikie kuongea vile?
Unajua ni amjanielewa.
Yeah.
Na yote mtanielewa. Mimi bado nasema suni suni. So ngoma kama Echwanda. Kipindi nilikuwa naandika Echwanda, watu Echwanda vyenu bange, mashieta, yenge. Ila tulipoachia ngoma tu kumbe Echwanda alikuwa anamaanisha hivi. So na mimi kusema kwenda kwa fumo mtaelewa tunamaanisha nini suni.
Au sio?
Naomba tu msubirie hivi suni tutaanza process, tunaanza kupromote siku ambayo tutachika kitu ambacho nikisema mimi.
Yeah.
Inawezekana tukaenda kwa maombi, tukaenda tubu afu tukapost hivi. Na inawezekana tukaenda film kabisa tukaonesha tukua frame. Kwa hiyo mvumilie tu. Tukianza posti soon tunaachia kitu fulani. Ningeomba kila mtu akisubirie na wa kwanza ukiona afuata
Kama filmu haipo mtaiona.
ataelewa chochote kile.
Au sio bwana?
Kama maombi hapo mtayaona. Kama msikiti upo mtauona pia. Kwa kama filmu hapo mtaona forali filmu so unali busy.
Au sio?
Kama niko kule kuomba utaona niko naombea watu. Akameo chini la mwana ombe.
Au sio?
Eto ebonde.
Yeah.
No wonge watalo wabile.
Nakubali. Kama kawaida mimi naitwa Muskambe I4G. Tunaupiga mwingi na my family hapa.
True Music. Okay blaza, issue iliyopo sasa hivi ni ya concert ya tarehe 21 ambayo itakuwa ni Jumamosi. Na wewe kwenye ile concert au kwenye list ile ya wasanii upo ndani yao mle. Unaweza kuambia nini mashabiki kuhusiana na concert hiyo?
Yes, concert nadhani nipo ndani na 21 tu, mashabiki wanaonijua tu, wanaojua tu mimi na wanaojua follow. Akawa chonjo tu wafike pale, waende wakanione nitakachokifanya. Masnaga makuu sana. Ni Mwenyezi Mungu tu anipe nguvu siku hiyo nikafanye fair zaidi.
I see.
Ya ikiwezekana nitaenda na watu wanifanana, kama ikiwezekana nitaenda kichwa changu kama kichwa changu. Kwa hiyo nadhani kazi yangu inaweza kuwa ni wapo na wasipo, kwa sababu wana vitu vingi.
Yeah.
Kama jinsi Diamond anaweza kuwa na shoot kule na Rayvanny ukakosa kumuona.
Yeah.
Maana kila mtu ana kitu anachokifikiria hapo mbele ya kila mtu anapambaniaga ofisi iwe kubwa zaidi. Kwa hiyo nipo kule kwa ajili ya kuimarisha ofisi, ofisi za kwa sehemu kwa ajili ya kuimarisha ofisi na brother Dem naye ndio hivyo. Kwa hiyo wakikuwa siku hiyo hapo hawana busy sana, mtatuona nao kule tarehe 21.
I see.
Wakikuwa hawana makazi, utaona kama hawapo na kama makazi wapo nayo, hamtawaona.
Yeah.
Yeah.
I see. Eti?
Nilikuwa nazungumzia na President Jamii kidogo.
Eti?
Unajua choi mkwaisha ni bana hapo bro.
Nakubali sana.
Nisema tu nitaenda kule kwenye sherehe, si unajua tena.
Yeah.
Yeah.
Okay bro, neno la mwisho kwa mashabiki.
Tunawapenda sana, waendelee kufuatilia Alexander na True Music kwa ujumla na mengine mengine yote ule True Level, True Lion, WG Gospel Music na wengine na wengine. Muziki wa kambini wote ni watu wa moja na wote tunapendana, awe nani awe Nyago au nani au nani na wengine na wengine, si wote ni watu hawa wamoja. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana. Kazi itakayokuja hapo nyuma, tunaomba wote tusaidiane hata kuweka status na kusambaza, na itakuwa ni umoja zaidi. Sio kama wanasheria wanavyofanyaga, akitoa msanii hata ni mdogo wana promote wote. Naomba na hapa kambini tufanye hivyo.
Yeah.
Ndo naomba mimi kama Brother DM, naomba ambaye ananielewa na kuniheshimu na kunipenda afanye hivyo. Yeah.
Asante sana.
Haya.
Yeah. Labda CEO una lolote la kuambia mashabiki au kuweka mashabiki sawa kuhusiana na zile kauli za sijui wafumu wafumu, waganga waganga, sijui waganga wa kienyeji, kuweka mashabiki sawa na kuhusiana na swala la Young Fizz kwa ujumla.
Mimi nitasema zao tawili tawili kwa waganga au masuala ya ofisi kutoka na kutoka. Kawa subiri tu siku nikiwaambia bana tuna kazi yetu. Ndio wasubiri, je ametoka? Je kweli kuna uganga ndani? Kwa hiyo mimi sina mingi ya kuyahusu nalo swala. Wasubiri tu kazi. Ndio watajua je kazi ni video wanaonyesha sehemu walipo. Je ni audio wanaimba au la? Kwa hiyo wakati uchonjo kae mkao kula.
Au sio?
Ndo nitaongea mengi zaidi. Siku hiyo nikisha post ndo watu kumbe ndo watajua point yetu ni ipi zaidi.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Neno la mwisho kwa mashabiki blaza.
Mashabiki zangu yenu kutusupport sisi kama wasanii TV ili muziki wetu wa Kempo ibuke kama zamani. Si unajua muziki wetu siku hizi utashuka kidogo, lakini soon muziki utakuja kuimarika. Soon tu hapa, kama ni kitu ambayo nikisubiria kwa muda mrefu ili nani True Music imezima. Kama mmesikia True Music imezima sasa hivi, mtasema uganga tena bro.
Au sio?
Ndio.
Nakubali sana.
Yeah.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe FOG, na leo kwenye exclusive interview nilikuwa na my family Banaponga family, au sio? Niko na Follow Bugatti, Mr. Lemi Cash, Young Fizz pamoja na Brother DM, au sio bana? Yeah. Behind camera niko na International Boy, I mean kubwa la madoi, Patience. Sina la ziada. Bye bye. Nani?
Bacha la Sugu.
Alexander TV for professional update.